Okay, hebu tujifunze namna kufanya binding ya MEXC na RoyalQ. Unakuja hapa ukifungua RoyalQ yako unakuja hapa palipoandikwa API binding hapo kushoto hapo nilipozungushia. Then unaona hapo kuna mabenki tofauti tofauti ambao unaweza ukabind. So tunaenda kubind na hii benki hapa ya MEXC, benki ya MEXC. So what you need to do, una click kwenye hicho kikofuli, una open, then una copy hii hapa, you copy this, una copy hii IP group binding. So unabonyeza kwenye hicho kikopi cha njano unaicopy, then unakuja huku kwenye benki yako ya MEXC. Hii benki yako ya MEXC unakuja hapa juu hapa juu kushoto hapa hivi, unabonyeza hapo juu kushoto. Ukishabonyeza hapo juu kushoto, unakuja hapa palipoandikwa API Management. Here palipoandikwa API Management. Kwa hiyo unabonyeza hapo, bonyeza hapo kwenye API Management, itafunguka na itaanza kukupa maelekezo mbalimbali, sawa? Itakupa maelekezo mbalimbali. Sasa sisi tunaenda kubind katika upande wa spot. Unaona hapa kuna spot na kuna futures. Kama unatumia zote you can bind all of them. Lakini pia tunataka aweze kuview account details, aweze kufanya trade kwa kuview order details na kutrade. Then hatutaki these ones, we don't want. Hivi hapa hatutamruhusu kufanya. Lakini pia mimi sitatumia futures. So what I do, I'm going to tick hivi viboxi hapa, na tick hichi kiboxi, na tick hichi kiboxi, na tick hichi kiboxi hapa. Then baada ya kufanya hivyo, kuna hii sehemu hapa unatakiwa uweze kuelezea, just write a title, nini unachotakiwa. Then hapo unaweka hiyo link IP address ambayo kule RoyalQ ndio inaitwa IP group binding. So nitakuja nitapaste ile IP group binding nilocopy kule na ipaste hapa. Nitabonyeza hapo paste, nita paste. So unakuja hapa naandika maybe RoyalQ, sawa? RoyalQ, sawa? Then baada ya kufanya hivyo sasa, what you do, unabonyeza hapa kwenye create. Unabonyeza hapa kwenye create, lakini pia unatakiwa utiki hichi kiboksi hapa. So unaweza ukatiki hicho kiboksi, if you want to read unaweza ukasoma hapa kwenye risk reminders, ukabonyeza hapo ukasoma, it's up to you. So then baada ya hapo unabonyeza hapa kwenye create. So ukishabonyeza hapa kwenye create itakuletea sehemu ya kuweka kodi, sawa? Itakuletea sehemu ya kuweka kodi. So unahitaji kwenda kuwa na kodi ya email. Bonyeza hapa kwenye get code hapa upate kodi ya email. Then unatakiwa umetengeneza kitu kinaitwa authenticator verification ya. Nimeshatuma hiyo link, lakini ipo kwenye YouTube pia unaweza ukaiangalia namna kuweza ku create Google Authenticator code. So unabonyeza hapa kwenye get code, unaenda kwenye email yako. Unaenda kwenye email yako, you go to your email. Okay. So una refresh hapa. Want to get the code niliyoomba. So hii hapa imeshakuja hapa. So what I'm going to do, I'm going to copy, naenda kucopy hii code hapa. I'm going to copy, nakuja huku kwenye benki na naipaste. Sawa, nakuja huku kwenye benki na ipaste. Na paste hapa. Sawa? Lakini pia natakiwa niende nikachukue Google Authenticator. So I'm going to take my Google Authenticator. Okay, taking my Google Authenticator hapa 022279 022279. Nakuja na paste hapa, inaniambia 02279, then na submit. Sawa? Nafanyaje? Na submit. Kwa hiyo ninapata hizi sasa, napata hii access key ambayo nabonyeza hapa na icopy, then napata hii secret key hapa ambayo pia nabonyeza hapa na icopy. So nitaanza kucopy hiyo secret key, nitabonyeza hapa, nitacopy, nakuja huku RoyalQ, nakuja huku RoyalQ hapa, nakuja kuipaste huku kwenye nini, kwenye RoyalQ. Na paste wapi? Nimecopy kwanza secret key, so nitakuja nitaipaste hapo. Unaona hapa nilipo paste, nimepaste hapa hapa hivi, nimepaste hapo. Then nitakuja nitachukua tena ile API key, sawa? Nitakuja nitachukua tena ile API key, sawa, ambayo huku inaitwa access key. So nitabonyeza hapo kwenye access key, nitakuja nitabonyeza hapa, nitapaste hapa kwenye access key yangu, nitabonyeza hapo. Then nitakuja sasa huku nitamalizia hizi process. Si nimesha copy hapa, nitakuja nitabonyeza hapa chini, Nitakuja nitabonyeza hapa chini confirm hapa hivi. Hii process ya huku inakuwa imeshaisha. So nabonyeza hapo confirm, nakuwa nimemalizana na benki. Nakuja huku kwenye RoyalQ. So nabonyeza hapa send. Nabonyeza hapa send, naenda sasa kule kwenye email, naenda kuchukua kodi kwenye email yangu. Sawa, eh? Naenda kuchukua kodi kwenye my email ambayo nimetuma. Sawa, eh? So nitakuja kwenye email, nitachukua kodi yangu hapa. Sawa, eh? Nitachukua kodi yangu hapa. Let me change my email. Alright. Weza hapo, nitachukua hii kodi yangu hapa, nitakuja nita paste huku. Sawa, nitakuja nita paste hapa kwenye RoyalQ, nita paste hapa, nimepaste hapa. Nimepaste hapa hapa hivi. So baada ya hapo nitabonyeza hichi kiduara hapa, afu nitabonyeza bind. So nitabonyeza hichi kiduara hapa hivi, afu nitabonyeza bind. So that's how you bind MEXC to your RoyalQ. It's very simple. Baada hapo unakuja unaenda tu unafanya trade yako. So everything is okay. So ukirudi huku kwenye RoyalQ ili uweze kutumia benki ya MEXC, unaona hapa juu, hapa juu hapa hapa hivi inabidi ubadilishe. So unaona hiyo ni Binance. So unabonyeza hapa kwenye hichi ki arrow cha blue hicho, unabonyeza hapo, unakuja huku kwenye MEXC, unakuja huku kwenye MEXC, unakuja hapa kwenye MEXC hii hapa unaichagua. Sasa ukichagua hapo kwenye MEXC itakufungulia upande wa MEXC. So ukija hapa unakuta hapa API binding ipo successful ya MEXC. Sawa, so you can start trading. So that's how you bind. I hope hii video itamsaidia mtu yote mwenye uhitaji. Karibu.